Mtazamaji, niko na Christina Shusho, nguli legend wa gospel nchini Tanzania. By the way, leo imekuwa ni siku njema sana ambapo tumeshuhudia uzinduzi wa tukio kubwa kabisa ambalo litakwenda kufanyika tarehe 9 pale Mlimani City, Mtoko wa Pasaka. Jamani, tunatamani tuweze kufahamu kwanza maono haya yalikuja vipi kwa upande wako? Najua uko sambamba na Rose Muhando.
Yeah.
Ilikuwa kwenye mazingira gani kwa upande wako?
Maono haya yamekuwa ni matamanio ya miaka mingi kwamba something is not right, kwa sababu kila mtu amekuwa akifanya vitu vyake.
Oh yes.
Of course kila mtu anafanya vizuri, lakini kila mtu amekuwa na kitu kake kadogo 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 kadogo.
Ndio.
Sasa tumekuwa na wazo la muda mrefu kwamba tunatamani kuja pamoja.
Sawa sawa.
Kwanza tulianza na plan ya kusema okay, waimbaji wote waje pamoja tufanye kazi ya pamoja, na maana kama nyimbo. Nakumbuka management yangu ikipanga hiyo akasema no, sasa tuanze kuangalia budget, tuone kama itafanyaje. Lakini wakati tunapanga hivyo tukafikiria no, mimi nafanya album. Sababu nilikuwa naandaa album yangu na ambao nilikuwa natarajia mwaka huu niweze kuitoa.
Ndio. Sawa sawa.
Baadaye management ikakaa chini ikasema why, kwani tusifanye kitu kwa pamoja na wenzetu?
Kwa pamoja.
Umenielewa?
Hapo hapo kwenye kukaa pamoja na namna ambavyo picha za watu walikuwa wanaona kwamba Christina na Rose kama wako mbalimbali sana na hawawezi kufanya kitu cha pamoja, na leo umeweza kutoa kitu kikubwa sana ambacho najua kimewashangaza wengi sana. Labda unaweza kulizungumzia vipi ili kutokana na namna watu walivyokuwa wanatazama?
Sijui umbali huo walikuwa nauona vipi?
Nafikiri labda pamoja na kuona zile kolabo nyingi na ukaribu na kuonekana maeneo tofauti tofauti.
Wewe unafahamu Rose she's a professional. Umeshanielewa? Yani kwanza kumpata Rose, yani unampata saa ngapi yani alivyokuwa busy.
Oh yes.
Sio kwamba hatuzungumzi, sio kwamba hatuna mipango, lakini ratiba zile. Lakini coincidentally ikafika tu kwamba kila mtu ametamani kufanya hiko kitu.
Sawa sawa.
So idea ikaja kwetu, tukakutana na management yake, vikaiva. Yani ilikuwa sio lugha ya pili.
Ndio ndio.
Yani kama wote Mungu ameweka tu wazo huku na huku, tulivyokutana wow, tulikuwa hichi ni kitu kizuri.
Oh yes.
Na walivyokwenda kuongea na Wasafi, yani Diamond akaembrace hicho kitu akasema hichi kitu ni kikubwa, lazima tukisimamie.
Ndio.
So tunamshukuru sana Mungu.
Okay. Safi. Na siku ya tukio tumepata taarifa kwamba Diamond atakuwepo pia. Ili umelipokeaje?
Yeah, kama hivyo. Safi, sisi ndio tulikuwa tunatamani kweli kweli na tumefurahi kwamba Diamond atakuwepo na get ready maybe something.
Wow. Sawa. Katika collab wewe na Rose, labda maandalizi yamekwisha kuanza ya wimbo.
Yeah, kila kitu kiko perfect.
Collab. Fresh. Okay, sawa. Na natamani kuweza kufahamu jambo la mwisho la msingi sana, manake uko Dreamers Center pale na unauwasha na unaupiga mwingi sana. Kuna vijana wengi wana namna ya kujifunza kutoka kwako na umekuwa unasaidia vijana wengi sana. Labda katika huu mwaka 2023 unawaahidi nini vijana wanaokutazama?
Kwanza kitu cha kwanza tunazungumzia focus ya kwanza ni album.
Oh yes.
Kuna watu ambao baada ya kuona nashughulika na mambo ya kanisa wakasema uimbaji tena kwisha.
Ndio ndio.
So tumerudi kwenye uimbaji.
Wow.
Natamani watu support yao wasikilize ile kazi ambayo inatoka. Ina utofauti mkubwa sana. Albamu yetu inaitwa Ararat. Ina utofauti mkubwa sana kutokea kwenye Christina, kutoka kwa Christina mwimbaji na sasa Christina mchungaji. So kuna vitu vingi. Na mimi ningeomba kwamba watu kama kuna kitu hawataki kukosa mwaka huu ni hiyo album ya Ararat. Sikiliza na kila mtu, na make sure kila mtu atakuwa na choice ya wimbo wake.
Ndio ndio.
Kama sio nyimbo tatu nne kwa kila mtu. Okay? So na kingine ni ile tunaendelea kuhamasisha vijana na kujenga vijana, kufundisha vijana, kutembea katika njia zilizo bora, kuzingatia maadili ya taifa letu na watu wetu.
Oh yes. Ndio. Sawa sawa.
Yeah.
Mimi nikushukuru sana Christina. Asante.
Asante kaka.